Anasomeka kama Hamisi Azam FC kwa ishara ya vazi alilovaa ambalo mimi nashindwa kulipa jina kama ni joho, ni kanzu ama ni nini, lakini pengine yeye mwenyewe anaweza kutuonyesha akiwa na bendera kadhaa za Azam Football Club akiwa anaonekana hapa nje ya uwanja wa Nangwanda sijaona. Karibu tuzungumze na mzee Hamisi Azam FC. Mzee shwari?
Mimi naitwa Hamisi Azam kama ulivyoliona jina langu mgongoni.
Ndio.
Nachopenda kuongea kwamba sitopenda kujipalilia wala sitopenda kujikuza. Sawa, naongea ni kitu clear ambacho kinafanya klabu yangu ya Azam na uwezo wake aliokuwa na Azam.
Ndio. Azam uwezo wake alikuwa nao.
Sawa, kutokana kuna dharau.
Nani hao wanaleta dharau hao?
Azam wana uwezo mkubwa kimpira, ila sasa kuna dharau ambazo vilabu vya pembeni ambavyo vina dharau. Sawa, sasa ile dharau sisi Azam hatushiriki klabu bingwa wala hatushiriki shirikisho, lakini tunafunga kiburi kwa wale wanaoshiriki klabu bingwa na wale wanaoshiriki shirikisho.
Nani hao? Mnataka kufunga midomo?
Kama Simba tumeshampiga ligi kuu mechi ya kwanza, sawa, tukakutana naye tena raundi ya pili tukampiga.
Sasa. Ndio. Kapata sare.
Bahati mbaya katika michezo wala hakuna mtu anayekosea, beki wetu akajifunga mwenyewe, Simba akachomoa, tukatoa draw.
Sasa.
Sasa akaongea akasema kwamba yeye ni mkubwa zaidi yetu sisi, sawa, lakini sasa sisi hatukukasirika wala kutuma, tulijua tutakutana tena katika michezo. Sasa Mungu si Asmani.
Mlijua tu mtakutana naye. Mungu.
Nisikilize ndugu mtangazaji, Waswahili wanasema Mungu si Asmani.
Mungu huyo. Si Asmani.
Kuna nyimbo ambayo inaimbwa ile, ataka yote akosa yote, akibabaika asijue la kufanya.
Ala?
Kwa hiyo Simba alikuwa anataka yote na yote, keshakosa mawili, keshakosa ligi kuu, keshakosa klabu bingwa, na leo anakosa FA Cup na anapigwa na Azam goli mbili tu, wala sitopenda kuongea mengi sana.
Na yote. Yaani leo hapa Nangwanda sijaona mbili bila.
Goli 2-0 tu tunampiga Simba kutokana na uwezo wa mpira ambao tulikuwa nao.
Bwana wewe. Ina maana Simba ni rahisi sana hivyo Mzamisi.
Uwezo huo upo, ni kitu rahisi kwetu sisi, ni kitu rahisi kwa sababu tuna uwezo na tuna kocha mwenye degree ya soka Tanzania ambayo ameucheza mpira miaka ya nyuma, na wao wenyewe Simba wanamjua, alikuwa anawafunga sana wakati anachezea Yanga, Kally Ongala Mangonga.
Rahisi. Kali onga. Ndio.
Ana wasiwasi na kikosi chake na wala ana wasiwasi na timu yake. Nachopenda kuongea kwamba Simba mpaka sasa hivi kashaingia machinjioni, atoe ashhadu la ilaha illallah Muhammad rasulullah, sina la zaidi.
Yaani Simba inabidi ashahadie.
Sawa.
Leo inabidi Simba ashahadie.
Kweli tunamtoa.
Lakini wao wanasema wanataka kulipa kisasi.
Ndio maana nimekwambiaje, siwezi kujibadilia sana, ila niliongea, nadhani wapenzi wa soka wamenisikia na wataniona ninayoongea.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo ninachosema kwamba nawaambia heri na baraka wachezaji wangu, nisipate jeruhi na wala nisimuumize mchezaji, ili nimfunge vizuri Simba. Sina la zaidi.
Uliwaona Simba kwenye mchezo wao wa Namungo walipumzisha baadhi ya majembe yao ili kwa ajili ya mechi yenu?
Asante. Tuna uwezo huo. Uwezo huo upo kweli.
Uliwaona kwamba walipumzisha majembe yao? Naweza kuyazuia?
Ndio. Ndio maana nimekwambiaje, tuna uwezo wa kimpira kama walivyokuwa vilabu vingine ambavyo wao wanavijua na ambavyo wao wanavipendelea. Sawa, ndio maana nimekwambia sipendi kuongea sana, nitaonekana tunajikuza au tunajipalalia.
Haupendi kuongea sana. Sawa.
Napenda kusema kwamba I love Azam.
Sawa sawa. Tuipenda Azam.
Asante sana.
Lamba lamba zipo?
Okay, asante.
Shukrani pia.